Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, katika hafla hii umeungana na makundi mbalimbali ambao ni uwakilishi wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, tutatambulisha kwa makundi na wengine ambao sijawapata wenzetu wa TANROADS wataendelea na utambulisho. Mheshimiwa Rais, tuko Ilala na mwenyeji wetu ni mbunge wa Ilala na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Zungu, tuko naye hapa. Mheshimiwa Rais, tunao mawaziri mbalimbali wakiongozwa na waziri mwenyeji Profesa Mbarawa. Mawaziri popote walipo wasimame, na manaibu waziri wote wasimame. Mheshimiwa Rais, tunaye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Mama Kate Kamba, yeye pia ameongozana na kamati ya siasa ya mkoa akiwemo katibu wa chama wa mkoa. Popote mlipo msimame. Wapo wenye viti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, makatibu wa chama wa wilaya, popote mlipo. Mheshimiwa Rais, tunaye balozi wa Korea, nimemwona pia na balozi mstaafu Masilingi na mabalozi wengine wote. Tunaye katibu tawala wa mkoa akiwa na kamati ya ulinzi na usalama popote walipo. Waheshimiwa sana wakuu wa wilaya popote walipo, wakurugenzi wote. Tunao mamea, meya wapo hapa, lakini tuko Ilala. Tunao madiwani wote wa jiji la Dar es Salaam wakiongozwa na huyo diwani machachari huyo wa hapa. Tunayo wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaye mzee Mkali na wenzake, tunaye na Matimbwa mwenyekiti wa wazee kwa mujibu wa sera. Tunao viongozi wa dini wote ambao wametambulishwa. Tunao hapa viongozi wa mitaa, wa matawi, watendaji wa kata popote walipo, punga mikono. Tunao makada, wanafunzi wa vyuo wametaka kuja kuunga mkono. Tunao makada wanavyuo kutoka chuo cha utumishi popote mlipo. Tunao wanafunzi kutoka IFM, CBE, chuo cha uandishi wa habari popote mlipo, wote hao wameungana nawe. Mheshimiwa Rais, kabla hujaja kulikuwa na maandamano makubwa, vijana wako wa bodaboda 200 wameungana na wewe leo hapa na mapikipiki yao. Bodaboda oye! Tunao viongozi wa taasisi mbalimbali, mabenki yamekuja kama unavyoona miamvuli wenzetu wa NMB na mabenki mengine popote walipo, wote wasimame. Mheshimiwa Rais, itoshe kusema kwamba itifaki ya watu wote waliokuja imezingatiwa na wale ambao nimewasahau wamealikwa na TANROADS, basi MC atanisaidia kuendelea kuwatambulisha. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya tatu upo katika ziara ya mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya kwanza umefanya kazi kubwa ya kufunga wiki ya maji, na jana tulikuwa Magomeni Kota Kuzindua nyumba, na leo uko hapa katika uzinduzi wa daraja. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Unaifanya hii kazi ya miradi hii mikubwa pia katika kazi za mwaka mmoja toka uwe rais wa nchi hii. Kwa kweli tumeyasema mengi, na hasa la leo pia ni kazi kubwa sana ambayo unaifanya chini ya usimamizi wako kukamilisha kazi hii ya daraja hili la Tanzanite ambalo limetajwa kwenye ilani toka awamu zilizopita, kaja awamu ya 5, lakini tunakupongeza wewe kwa kumalizia kazi hii. Hongera sana. Daraja hili limebadili kabisa sura ya Dar es Salaam. Limegharimu fedha nyingi zaidi ya bilioni 243. Leo tuko na balozi hapa. Nilikuwa naongea na balozi, anaendelea kuthibitisha kuridhika na mahusiano mazuri ya Tanzania na nchi yake, na vile vile kupitia mahusiano hayo ambayo unayajenga tunaendelea Dar es Salaam sisi kufaidika sana, ikiwemo ujenzi wa daraja pale Jangwani la maji, yani kupambana na mafuriko. Zaidi ya bilioni 200 zinaenda kutumika pale, ni kutokana na mahusiano unayotengeneza na taasisi za ndani na nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Rais, pia Dar es Salaam tutafaidika na mradi wa maji taka bilioni 200 kwa ajili ya mradi wa maji taka unaoenda kujengwa Buguruni. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kwa maana hiyo tunaendelea kupongeza kwa sababu sisi Dar es Salaam ndo tuko kwenye ziara. Na niseme hapa tunaendelea kupongeza kwa sababu leo Dar es Salaam wananchi hawa wamekula Christmas kwa furaha na raha, hawajasumbuliwa, watoto wao wameenda shule bila michango yoyote. Ni kutokana na ubunifu wako na mahusiano mazuri ya kukopa fedha zisizo na masharti. Tumejenga madarasa 748 katika mkoa wa Dar es Salaam. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Dar es Salaam oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kama hivi vitu vyote tunavipata kutokana na safari zako, umekuwa Dubai, tunapata wawekezaji. Sisi wana Dar es Salaam tunakutia moyo, safiri sana ulete neema kwa Tanzania hii. Usiogope. We safiri, si tuko na wewe kwa sababu tunaona matokeo yake. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais, ni kwa mahusiano hayo hayo mkoa wa Dar es Salaam unafaidika na mradi wa mwendo kasi unaogharimu bilioni 234 na kwa taarifa tu umefikia 51%. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako na usimamizi wako, barabara ya Kimara Kibaha inayogharimu bilioni 219 imefikia 82%. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nasema haya kwa Dar es Salaam kwa sababu tumeyaona, maana mtu unaweza ukasikia, tumeyaona. Barabara ya Moroko Mwenge ulioizindua imekamilika, ni kutokana na usimamizi wako makini. Mheshimiwa Rais, bandari ya Dar es Salaam umetoa fedha bilioni 30, ile barabara ya njia 4 sasa inakamilika, na hii inaenda kufungua bandari yetu na kuondoa kero ya magari na msongamano. Hongera sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, fedha za TARURA zimeongezeka katika mkoa wa Dar es Salaam. Miradi mbalimbali inaendelea sasa. TANROADS wanaendelea na miradi mbalimbali sasa. Leo tuko hapa tunakupongeza kwa kazi hizi. Mheshimiwa Rais, niwe radhi na mimi naombi. Naombi na hao watakuwa mashahidi wangu. Mambo mengine Mheshimiwa Rais inabidi usemewe. Huwezi kujisemea wewe mwenyewe. Sasa hivi tuko kwenye anwani za makazi.
Mitaa inatajwa kwa sababu ya sifa na historia ya watu walioko katika ile mitaa. Unasikia huu utakuwa mtaa wa Makala, huu utakuwa mtaa wa Lubigija, utakuwa sijui wa Mea, sijui wa nani, kwa sababu watu wanasema, wanawasemea. Sisi Dar es Salaam tumeangalia Mheshimiwa Rais kwa kazi hizi nzuri anazozifanya, hatumuoni kwenye daraja lolote, hatumuoni kwenye kitu chochote kikubwa akipewa jina Samia Suluhu Hassan. Leo tuko Tanzanite, kuna watu wamepewa madaraja kama akina Kijazi kwa sifa kubwa walivyofanya katika Wizara ya Ujenzi, akina Mfugale. Mimi ni mshawishi kaka yangu profesa, hii miradi iliyobaki hapa Dar es Salaam ikiwemo kwa mfano pale SGR ile station ikizinduliwa, tafuteni tuweke jina lako na wewe uwekwe katika kumbukumbu kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Tunaenda Chang'ombe pale kuna flyover, tutaenda Kilwa Road, tutaweka majina gani? Sisi tunataka tukulipe Dar es Salaam kwa kumbukumbu na kazi nzuri unayoifanya. Usiposemewa basi mambo yataenda. Si, mimi nimechokoza na Dar es Salaam tunataka kukuweka katika kumbukumbu, na naamini ombi hili. Nani jamani, mnakubaliana na mimi jamani huko? Na sisi Mama Samia Suluhu awepo. Kwa hiyo naamini kabisa kaka Profesa Mbarawa amelinoti hilo, na sisi tunaendelea kuwashawishi ili na wewe uingie katika vitabu vizuri vya kumbukumbu kwa mambo mazuri uliyowafanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi ya kutosha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Asanteni sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu hizo za ukaribisho, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Balozi Injinia Aisha Salum Amul, naomba nifanye kwa ufupi sana utambulisho wa viongozi ambao amewaalika katika hafla hii. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, nimtambulishe Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu. Pamoja naye naomba niwatambulishe wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe Bi Yong Yang Jo, mwakilishi wa benki ya Exim Korea Kusini nchini Tanzania. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wabunge wote mliopo katika hafla hii. Naomba msimame. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe Bwana Ludovick Nduhiye, Naibu Katibu Mkuu Ujenzi. Asante. Naomba Mheshimiwa Rais niwatambulishe kundi la wake wa viongozi linaitwa Millennium Women Group likiongozwa na Mama Zakia Bilali, wako pale, Mama Tunu Pinda, Mama Asina Kawawa na Mama Marina Ibrahim Juma. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wenye viti wa bodi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, wako pale, naomba.